Eneo bunge la Githunguri hufahamika vyema kutokana na shughuli za kilimo na hasa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kote nchini.
All the time.
Shirika la ufugaji wa ng'ombe hao la Githunguri linaendelea kuongoza humu nchini na hata barani Afrika. Hata hivyo, mbunge wa eneo hili Gathoni Wamuchomba analalamika kuwa miradi ya maendeleo ya Githunguri haijafanikishwa ingawa wakazi wanashiriki kikamilifu ulipaji ushuru.
Hatuna stadium, hatuna bus station mzuri, hatuna choo za stage, hakuna pahali tumejengewa soko mzuri ya heshima. Na sisi ndio tunalipa ushuru ile kubwa sana katika national government, kwa sababu sisi ni wakulima wa maziwa na kila boma inalipa kodi.
They are going to be settled. We are going to sit down with them, and I think something will be done about that.
And we are hoping that things are going to improve now that we have a new government in place.
Walitoa mfano wa kubuniwa kwa manispaa za Kiambu, wanadai kuwa eneo la Githunguri liliachwa nje na hivyo haliwezi kunufaika na miradi inayofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia.
Na mimi niko na talanta ya kuteta na kuongea, ndio tuwekwe katika municipality, ndio pesa ya municipality ikipewa county government of Kiambu, pesa yetu ya urban centers inatufikia.
I wouldn't say that we are discriminated, but I would say that we are disadvantaged. For sure, if you can, we would wish to be on the same level.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa sasa wanaiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ziwakumbuke katika mipango ya maendeleo.
Hivyo tufanyiwe utafiti hata hapa Githunguri, tuletewe extension officers juu ile shida tuko nayo, hatuna watu wa kutufundisha kupanda vyakula ambavyo viko na wingi wa protein.
Hata hivyo, gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi amesisitiza kuwa hakuna eneo litakaloachwa nyuma kimaendeleo.
Kwa hivyo tuko na mpango mzuri ambaye tutahakikisha ya kwamba hakuna mtu hata mmoja tumewacha nyuma.
Paul Njau, K24, Kiambu.